Nakuita katika ukuu wako, maana umekaa katika kiti chako cha enzi, unamiliki mataifa. Ulimwengu wote umekaa chini ya nyayo za miguu yako. Vitu vyote ulivyoviumba vinatangaza kazi ya mikono yako. Enzi, mamlaka, heshima, vyote viko mkononi mwako. Baba, pokea sifa na utukufu na heshima, kwa kuwa wewe ni Mungu ustahilie sifa na utukufu. Pokea sifa, pokea heshima, zote ni zako, na mkononi mwako kuna utajirisho, kuna kuponya, kuna kuinua, kuna kufufua. Wako ambao wamepoteza tumaini, wako ambao wamelala katika vitanda vyao hawawezi kuinuka, lakini wewe ni Mungu unayeinua watu kutoka mavumbini na kuwatoa katika jaa na majaa, mahali panaponuka, ili waketishe katika viti vya enzi pamoja na wakuu. Baba, watu wako waliitwa kwa jina lako watakapojinyenyekesha na kuomba na kutafuta uso wako na kuziacha njia zao mbaya, ndipo utakapowasamehe na kuiponya nchi. Kaiponya Tanzania, kaponye viongozi, kaponye vyombo vya dola na wenye mamlaka wote wapate kutii ukuu wako na mamlaka yako. Ila wewe peke yako unaitwa Jehova El Shama, uliyeko katikati yetu. Tenda mambo makuu katikati yetu, ponya roho za watu na nafsi zao. Ni katika jina lipitalo majina yote la mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Mshangilie Bwana Yesu. Haleluya. Somo la leo linasema ni kitu gani ambacho kimefunika maisha yako? Ni kitu gani kimefunika maisha yako? Katika kitabu cha Mithali sura ya 17 mstari wa 8, neno la Mungu linasema kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake aliyenacho, kila kigeukapo hufanikiwa. Sasa utaangalia kichwa cha somo, lakini Biblia inasema kipawa ni kama kito cha thamani kwake aliyenacho, akijitambua au akitambua kwamba anacho kipawa ambacho kila kigeukapo kinamfanya mtu kufanikiwa. Mwaka huu ni mwaka wa kufanikiwa sana, kama utajua kama unacho kipawa. Amen. Kitabu cha Yakobo sura ya 3 mstari wa 15, neno la Mungu linasema hekima hiyo siyo ya kibinadamu. Haleluya. Na hekima tulionayo kutoka juu. Tusome Yakobo sura ya 3 mstari wa 15. Hiyo sio ile ishukayo kutoka juu, bali ni ya dunia, ya tabia ya kibinadamu na shetani. Ziko hekima mbalimbali ambazo watu wamekuwa wakiziishi, lakini ni hekima za kidunia zenye tabia ya kibinadamu zinazoweza kuzuia vipawa vya watu visiweze kuonekana. Mungu amempa kila mtu kipawa. Tunaona waimbaji wanatumia vipawa vyao, na tumemwona Amani hapa akigani mashairi kutoka kitabu cha Mithali sura ya 25. Kwa mtu sio kawaida kuweza kutamka neno la Mungu kwa kinywa, kutoka haya kwa moyo. Watoto walikuwa wanatamka haya kwa moyo hapa, na mwalimu wao naona siku hizi alikuwa amepata matatizo, alisafiri akarudi.
Na tunataka kuona vipawa hivyo vinaendelea ndani ya kanisa, vijana kwa baba, kwa mama. Najua wazee wameshazeeka, wana mambo mengi kichwani. Ukimuuliza nisomee Yohana 1:1, atakwambia sijui, hajui kweli, kwa sababu kipawa kimekufa. Nataka leo vipawa vianze kufufuka. Haleluya! Kwa hivyo kila mtu Mungu amempa vipawa. Nataka vipawa vifanye kazi. Kila mtu atumie kipawa chake kiweze kumletea mafanikio. Sio elimu, achana na habari ya darasani. Nazungumzia kipawa mtu anachozaliwa nacho, ni kama kito cha thamani, kila kigeukapo kinamfanya mtu kufanikiwa. Kuna watu wamesoma hapo, wana digrii zao, lakini hawajui wafanye nini. Kuna watu wamefika darasa la 7 na kuna wengine ambao hawajawahi kusoma kabisa darasani, lakini vile vipawa vinawasaidia kwa sababu wanavitambua kwamba wanavyo hivyo vipawa. Wewe una kipawa gani ambacho kinaweza kikakusaidia ili ufanikiwe? Haleluya. Naona mmeniangalia sana, nafikiri mnatarajia kupata mambo mengi. Yako mambo mengi katika habari ya ujumbe huu. Shetani anaweza akakufunika kwa tabia mbaya ili usifanikiwe, akazuia kipawa ulicho nacho kisionekane wala usikitumie. Na nitazungumzia vifuniko vya tabia mbaya kwanza, alafu baadaye ndio tuone jinsi gani tunaweza kufunua hivyo vipawa vilivyofunikwa, maisha yako yaliyofunikwa, kazi yako iliyofunikwa, karama zilizofunikwa, elimu yako iliyofunikwa, ujuzi uliofunikwa, tabia mbaya ambayo anaitumia adui, mwaka huu iwe mwisho kuitumia. Tunamwona mwanamke mmoja alikuwa anaitwa Rahabu. Huyu Rahabu alikuwa ni kahaba, alikuwa akijiuza kwenye mji wa Yeriko, lakini Mungu alimtumia Rahabu kuwa mpokezi wa wana wa Israeli, wale wapelelezi 12 wakafikia nyumbani mwake, na akawa amewaficha kwa kipindi chote cha siku 40 walizokaa katika nchi ya Yeriko. Ukahaba wake na jina lake la Rahabu lilifunikwa na tabia mbaya ya kuitwa kahaba. Lakini mtu huyu alikuwa amebeba kusudi la Mungu ndani yake. Yawezekana na wewe maisha yako yamebebwa na tabia yako mbaya ambayo watu wengi wanakuita jina kulingana na tabia yako mbaya. Leo iwe siku ya mwisho ya kuitwa jina hilo, maana vitakapofunuliwa vilivyofunikwa kwenye maisha yako, utakuwa mtu mwingine, na kusudi la Mungu litadhihirika, na nguvu za Mungu zitaonekana ndani yako, na jina la Mungu litatukuzwa katika maisha yako. Huyu mwanamke Rahabu aliitwa kahaba, na watu wote katika mji walijua anayekwenda kwenye nyumba ya Rahabu anaenda kupata huduma. Lakini huyu Rahabu, ukisoma vizuri Biblia, alikuja kuwa miongoni mwa walioko katika ukoo wa Yesu. Sasa fikiria, alikuwa anafanya ukahaba, anauza mwili, lakini mwana wa Mungu ametokea katika ukoo wa Rahabu, mwanamke asiyejulikana kwa tabia nzuri. Alikuwa ni kahaba anayeuza mwili, lakini leo jina lake linahubiriwa kwenye madhabahu hii. Na usingetarajia leo ungepata habari ya Rahabu aliyekuwa kahaba mwenye jina baya. Pengine na umekuwa na jina baya huko mtaani, pengine umekuwa na jina baya katika familia yako, pengine umekuwa na jina baya katika nyumba ya baba yako. Na wakati mwingine baba amesema sikutambui na wala sikutaki kuwa wewe ni mwanangu, wala hakutaji kati ya watoto wake. Lakini nataka nikuambie, Mungu atakusafisha na kukutakasa.
Hutakuwa Rahabu yule asiyejulikana kwa habari ya tabia njema. Haleluya. Wana wa Israeli walipokuwa wametumwa na Mungu kwenda kuipeleleza nchi ya Kanaani, aliyekuwa wa kwanza kuwapokea alikuwa Rahabu kahaba. Na Mungu alimwandaa huyo Rahabu kahaba aliyekuwa na chumba cha juu gorofani awahifadhi wana wa Israeli kwa siku 40, wale wanywe, walale, waoge. Watu 12 walikaa kwenye nyumba ya Rahabu, na nchi yote ya Samaria haikujua kama kuna mtu mmoja ameingia ndani ya nyumba ya kahaba. Lakini kuna wapelelezi wa nchi ya Kanaani waliwaambia mfalme, wakasema kuna watu walioingia humo, na wakamwendea wakamwambia, watoe watu uliokuwa umewaingiza, umewaficha. Yule mama alikuwa na ujasiri wa hali ya juu, na pia inaonekana alikuwa ni mtu mpelelezi aliyebobea kwenye habari za usalama wa taifa. Aliwapitisha kwenye dirisha, akafunga kamba nyekundu. Huwa wanaimba wimbo ukombozi, kamba nyekundu, kamba nyekundu. Maana yake waliweka agano la uaminifu kati ya Israeli na ukoo wa Rahabu, kwamba watakapokuwa wamekuja kuiteka nchi ya Kanaani, ukoo wa Rahabu usiangamizwe. Huyu Rahabu alikuwa ni mkombozi wa familia yake na taifa lake. Na wewe utakuja kuwa mkombozi wa familia yako na taifa lako. Haijalishi maisha yako ya nyuma, usitembee na maisha yako ya nyuma, wala usisikie guilty conscience ndani yako, dhamira inakuhukumu kwa maisha yako na tabia yako ya nyuma. Kifuniko chochote kilichofunika maisha yako kinaenda kufunuliwa. Chochote ambacho kimefunika maisha yako kinaenda kuondolewa. Basi jina lako litaanza kuitwa jina jipya. Na ndio maana Mungu anakutia nguvu mwaka huu ili uwe mtu mwingine mwenye viwango vingine na maisha mengine na tabia nyingine. Sio yule mgonjwa ambaye amekuwa amelazwa kitandani, sio yule aliyekaa kwenye godoro lake miaka nenda rudi ananuka, sio yule ambaye alikuwa ameoza, ni mtu mwingine aliyefufuka. Nataka nikwambie tumbo lako litafufuka. Haijalishi kwamba wewe umekuwa tasa miaka nenda rudi. Watu wamesema yule hatazaa, wamekutungia majina na wamekuita majina kulingana na maisha yako. Yuko Yesu ambaye amekuja kufufua maisha yako. Yuko Yesu ambaye anakwenda kufufua tabia yako mpya. Yuko Yesu ambaye anakwenda kukupa jina jipya kwenye maisha yako. Huyu Rahabu, ukisoma habari zake unasikia kichefuchefu, lakini mwana wa Mungu aliye hai alitokea kwenye ukoo wake. Mbali na maisha yake na tabia yake na vifuniko vyake vya tabia, Mungu alikuja kumtumia kwa sababu lilikuwemo kusudi la Mungu. Naamini na wewe liko kusudi la Mungu ambalo limebeba na leo umelibeba, na baki kwenye ile kusudi la Mungu, uone mambo ya Mungu yanakwenda kufanyika kwenye maisha yako. Sio yule mtu ambaye alikuwa ananuka anaoza, sio yule mtu aliyekuwa amekataliwa, sio yule mtu ambaye alikuwa hajikubali wala hajiamini. Leo unaenda kujiamini kuwa mtu mwingine. Haleluya! Wako akina Rahabu wengi. Rahabu alikuwa amefunikwa na tabia ya kikahaba, kwa sababu shetani alijua kwamba huyu atakwenda kuwa mwokozi wa familia yake, mwokozi wa taifa lake, mwokozi wa taifa la Israeli. Atawaficha wana wa Israeli, wataokoka, wataipeleleza nchi na watatoka bila kukamatwa. Kusudi la Mungu limefichika ndani yako. Leo utajua nini kusudi la Mungu la kubwa kwako. Kuanzia leo umejua na hutapigwa tena. Wana wa Mungu, mwaka huu ni mwaka wa kufunuliwa vilivyofunikwa. Kipawa kilichofunikwa kitafunuliwa. Maisha yako yaliyofunikwa yatafunuliwa. Kazi zilizofunikwa zitafunuliwa. Biashara iliyofunikwa itafunuliwa. Mtaji uliofunikwa utafunuliwa. Vipawa vitafunuliwa. Karama zitafunuliwa. Maisha yako yatakuwa ya tofauti. Haleluya. Tunamuona Rahabu anatokea Yesu kwa Rahabu aliyekuwa hafai kabisa. Na ninyi wote mnajua mtu akiwa na tabia ya kikahaba kila mtu anasikia kichefuchefu.
Akiwa mgonjwa, ameoza, ananuka, kila mtu anamnyanyapaa. Mtu akiwa na ukimwi, kila mtu anamuogopa hata kumsogelea. Mkoma, zamani walikuwa wanawaogopa wakoma. Kwetu kulikuwa na kituo kinaitwa Kagemu kule cha wakoma, walikuwa uruhusiwi kwenda wala kumpa mkono mkoma. Na hata pale Shinyanga Korandoto, mimi nimekaa Shinyanga pale, walikuwa wanakuja pale dukani, yaani wameharibika macho, mikono, vidole, wanatembea wanarukaruka kama kangaroo. Lakini nataka nikuambie, pamoja na maisha yako na tabia zako na ukoma wako na ukimwi wako, Mungu ameweka kusudi leo litambue. Kama ukiwa umebeba kusudi, nataka nikwambie, ukitambua vile vipawa vyako vitaanza kufanya kazi, vitakuwa vitu vya thamani. Tunamwona Mungu anawaambia wana wa Israeli wamuache yule mwanamke kahaba Rahabu, wala wasimdhuru, kwa sababu Mungu alikuwa na mpango naye. Mungu ana mpango na wewe. Mwambie jirani yako, Mungu ana mpango na wewe. Ndio maana wachawi hawakuweza kukuua. Ndio maana hata mama yako wakati anakuzaa ukufia kwenye mapaja yake. Aya ya. Mume wako alikuwa anakupiga, tena alitamani akunyonge ufe, ukufa. Mungu alikuwa na kusudi na wewe. Mungu alikuwa na mipango na wewe. Nataka nikwambie, kuishi kwako leo, Mungu alikuwa na mipango na wewe. Mwambie jirani yako, Mungu alikuwa na mipango na mimi, ndio maana sijafa, na ndio maana nimeuona mwaka wa kutiwa nguvu. Mpango na wewe. Wachawi walipoazimia kukuua, hawakukuua kwa sababu Mungu ana mpango na wewe. Yule jamaa aliyetaka kukuambukiza ukimwi ufe, hajakuambukiza ukimwi na ukupata kwa sababu Mungu alikuwa na mpango na wewe. Mungu akiwa na mipango na wewe, wabaya wako wote wakifanya jitihada za kukumaliza hawatakumaliza. Mwambie jirani yako, Mungu ana mipango na wewe. Mume wako amejitahidi kuharibu maisha yako, mke wako amejitahidi kuharibu huduma yako, lakini kwa kuwa Mungu ana mipango na wewe. Mwambie jirani yako, Mungu ana mipango na wewe, ndio maana umebaki. Mwambie ndio maana unaishi leo. Watu wamekunyang'anya mali zako, wanafikiri utakufa au utajinyonga. Hujajinyonga kwa sababu Mungu ana mipango na wewe. Haleluya. Wewe sio yule. Mwambie jirani yako, wewe sio yule. Watu wanasema, watu wamesema, mimi sio yule. Mwambie jirani yako, mimi sio yule. Watu wamesema na watu wanasema, sasa mimi sio yule wanayesema. Rahabu wa zamani sio Rahabu wa sasa aliyelikomboa taifa la Israeli. Maana Mungu ana kusudi na wewe, maana Mungu ana mipango na wewe. Haleluya. Siku ya leo ni ya tofauti. Nataka nikuambie kwa nini mtu mmoja ambaye amefunikwa, ili leo afunuliwe aonekane na kipawa chake. Haleluya. Haleluya. Nasikia nimejaa hapa kwa sababu mimi ni mtu mwingine, ni mtu wa tofauti kuliko wengine, na wewe uwe mtu mwingine na mtu wa tofauti. Ni kweli unaweza ukawa na vifuniko vya tabia mbaya, unasema hamna, hakuna kuokoka. Umewazuia wangapi watu wasije kusali kwa sababu ya kifuniko cha tabia yako mbaya? Lakini leo umekuja, pombe umeiacha leo, ugoro umeuacha leo, bangi umeiacha leo, madawa ya kulevya umeyaacha leo. Hicho kifuniko kikiondoka, kipawa chako kimefunuliwa. Haleluya! Wewe sio yule ambaye adui zako wanasema uko hivi mlevi. Na kuna watu hapa wameokoka, lakini walikuwa wamefunikwa na tabia ya ulevi. Anatoka hapa, ikifika jioni ananunua kinywaji, anapiga kabia kamoja, analala, anasema mimi siwezi kulala bila kunywa. Wako humu. Kuna wengine walikuwa wanavuta sigara humu, Kuna mwingine aliwahi kuja kuvutia sigara hapa madhabahuni, kifuniko hicho. Fikiria sasa, mtu ameokoka, anazunguka zunguka, hamu ya sigara inampeleka madhabahuni, anasema ngoja nipige pafu moja kwanza, labda hawanioni hapa. Siku moja nilikuwa ninaenda kumtembelea kijana wangu kijiji cha jirani kule Dar es Salaam. Sasa nikakutana na shemasi wa kanisa. Alikuwa anapenda sana kula tumbaku na mabobeni. Mimi nikafikiri kaacha. Sasa nilipotokezea kwenye uchochoro karibu na maduka, alikuwa anapiga sigara mwanangu. Ameishikilia sigara anapiga pafu, anajua hapa hakuna mtu anayejua. Nikamtokea huyo, alishikilia sigara ikamunguza mikono. Akashikilia sigara akaweka mfukoni, ikachoma na suruali. Nikamwambia si ungeacha tu, ungeendelea kuvuta. Sasa hivi ni mchungaji. Huwezi kuamini huyo kijana ni mchungaji, yuko Ibusura hapa. Ni nani? Kipawa kikifunikwa, mambo yako yanaharibika, tabia yako inakuharibu, hata yale unayofanya unakuwa hujui, kwa sababu kipawa kimefunikwa. Leo wanavyokuona wanakupigia mahesabu ya karibu, lakini wewe sio mahesabu ya karibu. Mungu ana mahesabu ya mbali, ana mahesabu ya mbali na wewe. Na wengine wanakuombea upate ukimwi kwa sababu umetembea na wake za watu, umetembea na mabinti zao, wanakuombea ufe kwa ukimwi. Hufi kwa ukimwi. Kile kipawa kikifunuliwa, tabia mbaya ikaondoka, hutaendelea na tabia hiyo, utaishi. Mungu ana mipango na mimi. Sema Mungu ana mipango na mimi. Nataka ujue kwamba Mungu ana mipango na wewe. Ndio maana leo unaishi na uko kwenye ibada hii. Usiogope. Mwambie jirani yako usiogope. Usiangalie maisha yaliyopita. Usiangalie kabisa. Usiangalie maisha yaliyopita. Kuna watu hapa wanasikia dhamiri zao zinawachoma, zinawahukumu. Kwa mwizi, kwa kibaka, alikuwa anachukua waume za watu, sasa alikuwa anafanyaje? Usitembee na maisha yako ya nyuma. Sema amina. Ukianza kubeba tabia zako za nyuma, ukaanza kufikiria maisha yako ya nyuma, shetani atatumia fimbo ya kukuchapia, kwa sababu amekujaza vifuniko na ataendelea kukufunika. Leo tutafunuliwa. Leo tutafunuliwa. Sema tutafunuliwa vifuniko. Mwambie jirani yako leo vifuniko vinaondoka. Leo vifuniko vya tabia mbaya vinaondoka. Nataka mwaka huu ung'ae. Vifuniko vikiondoka kwenye maisha yako, watu wanakuona. Jina lako linasomeka. Maisha yako yanakuwa mengine. Kibali kinakuwa kikubwa na unapata upendeleo mbele za Mungu na mbele za wanadamu, sio yule. Haleluya. Haleluya. Kitu kinachoweza kumzuia Mungu ni kifuniko kibaya cha tabia mbaya. Ukiacha kuokoka, vifuniko vitaongezeka zaidi. Utaenda huko na kule kutafuta msaada, watakudanganya, watakutapeli. Na wengi tumetapeliwa hapa. Njoo uoshe nyota, njoo utakase nyota, njoo uoge mkosi. Hamjaoga mkosi, hamjatakaswa. Na unaogeshwa na mtoto mdogo. Unachanjwa na mtoto mdogo ambaye ana miaka 3 4. Kukudhalilisha, maana wewe hujui kwamba umefunikwa au una vifuniko. Leo uwe mjanja, mwambie jirani yako uwe mjanja, uwe mwelevu. Ndio maana ya kuwa na maono. Ukishakuwa na maono unakuwa mjanja, unakuwa mwelevu, unajua mahala pale unakoelekea. Usipojua unakoenda huwezi kufika. Leo nataka ufike unakotaka kwenda, kwa sababu Mungu ana mipango, na kwa kuwa Mungu ana mipango na mimi, sitaangalia mambo ya nyuma, wala sitatembea na historia yangu ya nyuma. Umeshindwa mara ngapi kwenye maisha yako? Umeshindwa mara ngapi? Si mara nyingi. Wataalamu wanasema mgunduzi wa balbu Alikuwa anaitwa Newton. Alifanya majaribio 9999. Ile 10,000 leo tunapata mwanga. Wewe umejaribu mara ngapi kuokoka? Umeanguka mara ngapi? Biblia inasema mwenye haki huanguka mara 7 na kuinuka tena. Leo ni siku yako ya kuinuliwa tena. Biblia inasema simama ukauone wokovu mkuu wa Mungu. Anamwambia Musa, ukisoma kile kitabu cha Kutoka sura ya 14, anasema maadui unaowaona leo utawaona tena. Israeli walikaa Misri miaka 400, na ndio ilikuwa imepangwa na Mungu wakae miaka 400, lakini walijiongezea miaka 30 mingine ikawa 430, wakachelewa kuingia kwenye nchi ya ahadi. Walipofika bahari ya Shamu, wakaona jeshi la Farao linakuja nyuma yao, vumbi linatimka, wakiangalia mbele yao kuna bahari, na hawajui watavukaje, kwa sababu walipokuwa wakiingia kwenye nchi ya Misri hatuambiwi kwamba walivuka kwa mtumbwi au kwa boti. Mungu mwenyewe aliwavusha, lakini wakati wanarudi ilibidi Mungu atengeneze njia mahali pasipokuwa na njia, ili ajionyeshe kwamba yeye ni mwenye nguvu, afanye maajabu katikati ya watu, wanadamu wapate kumwamini. Ayayayaya. Na kuna mahali umefika unaanza kuona vitu vya mbele yako vinazuia usiende. Unaangalia nyuma, huwezi kurudi. Waliomba wafe, lakini wafie mikononi mwa Farao, wasifie jangwani. Pengine na umefika mahali umekata tamaa, unasema sasa huku ninakoenda sio ni majibu. Nimesali sana pale kwa Mwemezi, wanaenda kwa Mwemezi. Hapa sio kwa Mwemezi, hapa ni madhabahu ya ukombozi na urejesho, nyumba ya Mungu ni Betheli. Lakini usije ukaangalia nyumba, ukaangalia madhabahu ya ukombozi, mwangalie aliyekukomboa, mwangalie yule aliyekuokoa. Usiangalie nyuma wala usiangalie mbele. Vile vinavyokuzuia vikiondoka hivyo vifuniko, mpendo, lugha yako itakuwa nyingine, lugha yako itakuwa nyingine. Mwambie jirani yako, lugha yako inaenda kuwa nyingine. Sema haya ya ya ya. Haya ya ya ya. Unaenda kunyamaza, mwana wa Mungu. Unaenda kushangaa vita vilivyokuwa mbele yako, maadui waliokuwa mbele yako, na wale wanaokufuatia nyuma yako, hutawaona tena. Watakuwa sio kitu, utawatafuta wala hutawaona tena. Mwaka huu ni mwaka wa kutiwa nguvu. Lazima vifuniko vyote vilivyofunika maisha yako, tabia mbaya zilizofunika maisha yako ziondoke. Kipawa chako kifunuliwe, kionekane. Kikionekana ufanikiwe. Amen. Mungu kwetu ni Mungu wa kuponya, ni Mungu wa kuokoa, na njia zake ziko mikononi mwake kututoa katika mauti. Wengi hapa hamjui kuna mtu aliyekuwa amekusudiwa afe mwaka jana, ule mwaka wa kushangaza, hakufa. Kuna mwingine tarehe 1 ilikuwa inagonga, ameshaandikiwa kufa, lakini Bwana njia zake za kukutoa mautini zilikuwa mikononi mwake, akakuvusha ukatoka. Leo uko hapo unashangilia, wala hujajua kilichokuvusha kikakufikisha tarehe ya leo. Kuna watu ambao walikuwa ambukizwa ukimwi, lakini hawakupata ukimwi huo. Shetani alikuwa amepanga kifuniko cha ukimwi kikufunike, kimefunuliwa, kimeondoka. Namkumbuka Daudi hapa wakati alipokuwa amemkimbia Sauli, akawa amekimbilia pangoni, na watu 400 wakamfuata Daudi. Hana chakula, hana hata shilingi, na wote waliomfuata 400 walikuwa na madeni. Biblia inasema wote waliomfuata Daudi walikuwa na madeni. Pengine na wewe uliyemfuata Mwemezi ulikuwa na madeni. Pengine wewe uliyemfuata Mwemezi ulikuwa mgonjwa. Pengine wewe ulikuwa mhitaji na dhaifu katika maisha yako, lakini Sisi tuko katika hali ya kufa, tuko vitani, tunahitaji chakula. Lile jamaa likaanza kumtukasema, nyie ni watoro tu, siwezi kuwapa chakula. Mungu alibadilisha historia ya wale watu 400 waliomfuata Daudi. Pengine na wewe umemfuata Mwemezi, historia yako inaenda kubadilishwa, kwa sababu mwaka huu, nasema mwambie jirani yako, mwaka huu sio wa kushangaza, ni mwaka wa kutiwa nguvu, kwenda, kufanya, kutenda, kufanikiwa, kuwa na maono makubwa, mipango mikubwa, miradi mikubwa, mambo makubwa. Maono makubwa yatazaa taabu nyingi. Kwa hiyo ushuhuda wake ulikuwa ni kweli, kifuniko cha tabia mbaya kilikuwa ni kweli, lakini umefika wakati wa kufunua. Viko vitu vizuri ambavyo vimefichika ndani yako. Kuna vitu vizuri, kuna wainjilisti wakubwa wamefunikwa hapa, kuna walimu wazuri wamefunikwa hapa wa neno la Mungu, kuna wachungaji wazuri wamefunikwa hapa vifuniko vibaya, kuna watu ambao ni matajiri wamefunikwa na vifuniko vibaya. Leo vitu nataka nikwambie, hakuna kinachoweza kumzuia Mungu asitimize kusudi lake. Hakuna kinachoweza kumzuia Mungu asitimize ndoto yako. Hakuna kitu chochote kinachoweza kumzuia Mungu usitimize maono yako. Hakuna. Pengine ni ugonjwa, umeumwa. Kuna watu hapa nawaona wameshaenda maliwatoni mara 4. Kifuniko hicho kila saa kikaa ukikaa kifuniko. Nataka ubanwe mara moja, mara. Sasa akili yako ikikwambia bwana tunataka kutoka, sawa, unakaa, umeshakaa kama dakika 10, yanakuja tena kifuniko. Biblia inasema Mithali 28 mstari wa 13 nasema, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye dhambi zake atapata rehema. Kuna vitu ambavyo unaweza ukavificha, lakini unafika mahali unatakiwa uvitubu au vitubie. Mwambie Mungu akusamehe. Amen. Mara nyingi mashetani yote ya dunia yanao uwezo wa kugeuka na kuwa magonjwa. Kuna watu hapa wana uvimbe, hajui uvimbe ni kitu gani, anaitwa uvimbe. Kuna mtu mwingine ana ugonjwa wala hajui huo ugonjwa maana yake nini. Ni mapepo yanayokigeuza kuwa magonjwa. Kisukari ni mapepo. Si mlimuona yule baba yule Ijumaa ameshuhudia hapa. Siku ya Alhamisi wakati tunaimba tukaanza maombi, akaanguka mwenyewe akalia kama mtoto. Ijumaa mzima. Sijui leo karudi kwao. Mnakumbuka alikuwa amepiga moto. Kijana upo? Simama. Safi. Kidonda na amepiga viatu Ijumaa alivaa kiatu chake. Kifuniko cha tabia mbaya, kifuniko cha magonjwa ni mapepo. Yanakufunika ili ndoto zako zisitimie. Yanakufunika ili maono yako yasitimie. Yanakufunika ili usifike kule unakotakiwa kufika. Yanakufunika ili uitwe jina hilo baya, ufe na jina baya. Leo majina yenu mabaya yanaenda kufutika. Wana wa Mungu, mojawapo Ya matukio kwenye mwili na damu kusafiri kwenda kwenye mwili wote ni tokeo moja kwenye moyo. Moyo ndio pampu ya kusukuma damu kwenda kwenye brain. Damu haianzi kwenda miguuni, inaanzia kichwani, alafu ndio inaanza kusambaa kuja huko. Hilo ni tukio moja kwenye mwili. Kwa hivyo damu inaposafiri kwenye mwili wote kutokea moyoni kwenda kwenye ubongo na kushuka kwenye mwili wote, moyo kabla haujasafirisha damu unajipa wenyewe kwanza damu, alafu ndio unagawia ubongo, ubongo ndio unashusha tena kwenye viungo vingine. Kwa nini? Ubongo unashusha kwenye ini, ini linagawia viungo vingine. Kwa hivyo ubongo una uwezo wa kudistribute au kupanga matumizi ya damu kwenye mwili wa mtu. Kwa sababu damu isipoanzia kwenye ubongo bila mipango, basi mtu huyo anaweza akaanza kuchanganyikiwa. Kwa hivyo damu inapoanzia kwenye ubongo ikaenda kwenye ini, maana yake umegawanywa vizuri, damu imegawanywa vizuri na mtu, hali ya mtu inakuwa sawa. Kwa hivyo mtu hawezi kujua damu yake inaongezekaje kwenye mwili. Adui anaweza akajaribu kukatisha mfumo wa mzunguko wa damu. Kwa mfano, kuna watu wanaumwa vichwa hapa sana, akilala kichwa kinauma, akiamka kichwa kinauma. Umekuwa ni ugonjwa wake wa kudumu. Kwa sababu gani? Kuna mahali ambapo mfumo wa damu kutoka moyoni kupanda kichwani ili ianze kugawiwa kwenye ini, inaanza kugawiwa kwenye ini baada ya kugawiwa kwenye ubongo. Damu isiposafiri kwenda kwenye ubongo, lazima utapata tatizo la kuumwa kichwa. Mahali popote panapouma kwenye mwili wako, maana yake damu haijafika. Biblia inasema damu ni uhai. Kwa hivyo damu isiposafiri ikafika kwenye viungo vyako, maana yake patakuwepo na maumivu, na hapo ndipo patakapoanza tatizo labda la uvimbe, kwa sababu damu haifiki. Maana yake uhai haupo kwenye maeneo yale ambayo yana tatizo. Ini likifa, ambalo ndio kazi yake ya kutengeneza damu ya kusafirisha kwenda kwenye viungo vingine, maana yake tumbo litaanza kujaa maji. Sasa ngoja nikwambie, mfumo wa kujaa maji tumboni ni kwa sababu ini linapojitahidi kutengeneza damu iliyoingia ili igawiwe kwenye viungo vingine, panakuwepo na kuvia. Ile damu ni kama inakufa, linaanza kutoa maji. Yale maji ndio yanajaza tumbo. Unaona mtu anajaa tumbo. Lile tumbo, yale maji yanatokana na lile ini kutoa maji badala ya kutengeneza damu kusafirisha. Kwa hivyo unakuta mapepo au mashetani yamejitengenezea njia ya kukuharibia maisha yako. Ukienda kupima wanasema ana tatizo la ini, mgonjwa wa ini, mgonjwa wa figo. Figo linajaa mawe kwa sababu damu haingii kwenye figo, kuna baki uchafu. Damu ndio uhai unaotembea kwenye mwili wote. Vifuniko vyovyote ambavyo vinazuia maisha yako yasiendelee vinaweza vikasababisha hatima ya maisha yako kukatizwa, ndoto zako kukatizwa, maono yako kukatizwa. Ndio nasikia mtu kafa. Kuna mtu alinitumia message jana, mwenzetu muumini mwenzetu akatutoka. Sasa nikajiuliza, hapa hakuna waumini? Kuna waumini humu? Kama nyie ni waumini niambie, kuna waumini humu? Waumini ni wa Mwenyezi Mungu. Huku kuna wanafunzi wa Yesu ambao hata maisha yao yakikatizwa, Mungu huyafufua kabla hayajakatizwa.
Vile vifuniko vinakatizwa visikufunike. Hufi. Sasa kama mtu alikuwa ni mgonjwa, wamemleta akiwa mgonjwa, mfano wamekaa naye huko, ameshaharibika kila kiungo, na Mungu hana mipango naye. Ngoja nikwambie kwa nini Mungu hana mipango na watu wengine. Kwa sababu anajua hata wakipona hawatatumika. Narudi kukwambia, ukiona mtu anakatishwa maisha yake, hata kama Mungu atamponya hawezi kutumika. Unakuwa useless. Kitu ambayo ni useless, maana yake hakina faida kuendelea kuwepo. Ndio maana ukuta Ulaya magari wanaita magari yaliyopitwa na wakati, wanayachana chana scraper au wanayabonda bonda kutengeneza chuma chakavu. Sasa na wewe usiwe chuma chakavu, unatakiwa uendelee kuendesha maisha yako. Mungu aendeshe maisha yako kwa sababu ya mipango yako na yeye. Hamtaki eti? Au mnataka kuwa useless muwe kama scraper za magari ya Ulaya? Nani anataka kuishi? Hakuna wengine hawataki. Kama hawataki kuishi wanyoshe mikono. Wewe mtoto, simulize mama yako. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie. Kwa sababu damu ikiingia kwenye ubongo, uwezo wako wa kupanga mipango unaongezeka, uwezo wako wa kufikiri unaongezeka. Ukipungua, uwezo wa kufikiri unapungua, uwezo wa kupanga mipango unapungua. Ndio maana watu ambao wanaumwa vichwa sio rahisi kufikiria. Si ni kweli? Nani aliwahi kuumwa kichwa hapa sana? Mwenye tatizo la kichwa sana ni wachache, wamo wengi humu wanaumwaga vichwa. Na mimi naendaga kwenye nyumba za watu nakuta Panadol. Ukishaona Panadol pale unajua huyu ana tatizo la kichwa, anasikia maumivu. Wengine anasikia maumivu ya mgongo. Mahali ambako damu haisafiri, haifiki, lazima kuwepo na tatizo. Amen. Mashetani wana kawaida kwamba ukiamka asubuhi, kitu cha kwanza utakachokutana nacho kichwa kiume, uanze kuhangaika kutafuta Panadol. Kifua kinauma. Wako watu wiki nzima walikuwa wanaumwa vifua hapa, wala sio kifua, ni mapepo tu, ni mashetani tu. Kuna mtu mwingine anaamka asubuhi anapumua vibaya, mwingine miguu haitembei, akijaribu kunyanyua miguu inakuwa mizito. Ni mashetani tu, kazi yao kuhakikisha ufiki unakotaka kwenda, maono yako hayatimii, ndoto zako hazitimii, kazi uliyoahidiwa haipatikani. Ubaki hapo hapo, ufe kabla ya maono yako. Biblia inasema ukiwa na maono utajizuia, na ukijizuia maana yake mapepo hayatakuwa na uwezo wa kukalia maisha yako. Nabii Zekaria siku moja akawa anasema, kisha Bwana akanionyesha Joshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani naye akasimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Bwana akasema, Bwana akukemee. Anamkemea shetani aliyekuwa amesimama mkono wake wa kuume. Joshua amesimama mbele za malaika wa Bwana, na shetani naye anakuja mbele yake kukaa mkono wa kuume kushindana na Yoshua. Pengine wewe unayeshindana naye humuoni, humjui, kakujaza vifuniko, hujui kifuniko chako kilichoharibu maisha yako, kilichoharibu ndoto zako, kilichoharibu maono yako, kilichoharibu mipango yako. Lakini Mungu kwa na kusudi na wewe, utaomba. Nitaenda kuomba. Bwana wa majeshi, unaitwa Sabaothi, Majeshi yote ya mbinguni na duniani, wewe ndiye unayeyatawala na kuyaongoza. Wewe ndiye ulimpigania Musa kule kwa Farao, ukampa nguvu na uweza wa kushindana na Farao mpaka akashinda, akawapa ruhusa wana wa Israeli waende jangwani kukutumikia. Na leo ninaomba usimame pamoja nami kwa ajili ya jeshi lako kubwa hili na wale walioko mbali ambao hawakufika kwenye ibada hii, uwapiganie ili Farao wao aliyewazuia wasikuabudu leo watoe ruhusa wakakuabudu. Kuna watu ambao walitakiwa kuwa madaktari bingwa, walimu wabobezi, maprofesa. Leo elimu zao zimeishia mtaani sababu ya vifuniko. Leo ninakusihi Baba wa rehema, ukakumbuke rehema badala ya ghadhabu, na hasira yako isitupate sisi watoto wako tunapokuja kujinyenyekeza kutafuta uso wako, na tumekubali kuziacha njia mbaya ili utuongoze kama baba yetu, Mungu wetu ambaye unatufundisha ili tupate faida. Siku ya leo ni siku ya kuondolewa vifuniko vyote ambavyo vimezonga maisha yetu. Baba, ninakusihi kila aliye na kifuniko chochote kwenye maisha yake, cha magonjwa, cha akili, cha umaskini, cha udhaifu, chochote kile cha nuksi, cha kipepo, kiondoke, kisikae juu yake, kisifunike ndoto yake, kisifunike maono yake, kisifunike kazi yake, kisifunike mtaji wake, kisifunike maisha yake. Kuna wengine toka wamezaliwa hawajawahi kuolewa. Hicho kifuniko cha kukuzuia usiolewe kiondoke. Kuna wengine hawajawahi kuoa, kifuniko hicho kiondoke. Wengine hawajawahi kupata mtaji toka wamezaliwa. Wengine walipata mitaji, vifuniko vikawaishia, vikasababisha mahitaji yao ife. Leo ni siku ya kuondolewa kifuniko chako. Mungu akakufanya mtu mpya. Majina mabaya ambayo yamesababishwa na vifuniko mtaani. Umesoma lakini huna chochote, kifuniko kiondoke. Watoto wanafeli mitihani na walimu wanawafundisha na wazazi wao wanatoa karo, lakini vifuniko vimewafunika, hawaoni hata paper, hawaoni hata majibu. Mungu, ninaomba ulete uponyaji. Nimesema ibada ya leo ni siku ya uponyaji. Ninaomba uponyaji utembee kuanzia kwenye utosi wa kichwa chako mpaka kwenye nyayo za miguu yako. Kila kilichokufunika leo nakiondoa. Mamlaka yoyote ya kipepo iliyokaa juu yako leo naing'oa, naifunua. Blanketi zito uliofunikwa naliondoa. Ukuta uliokulalia leo naubomoa. Kila kizuizi, umekaa chini ya kivuli cha mti, Mungu akuone leo uonekane, nyota yako ianze kung'ara, jina lako likasafishwe likatakaswe, usafishike, utakasike, uoshwe, uwe mtu mpya, jina jipya, maisha mapya, uenende katika upeo wa uzima, uwe mzima. Baba, ninakusihi, mikwamo yoyote kwenye maisha iliyosababishwa na vizuizi, vifuniko, vifungo, siku ya leo ni siku yangu ya kufunguliwa. Siku ya leo ni siku yangu ya kufunuliwa. Kilichofunikwa na shetani, kifuniko kiondoke. Omba vifuniko vikuachie. Vifuniko vya udhaifu, vifuniko vya magonjwa, vifuniko vya akili, vifuniko vya umaskini, vifuniko vya kutolewa, vifuniko vya kutofanikiwa. Kila kifuniko unatembea huko na kule, hujaona mahala pa kutokea. Leo Bwana atasimama kukutetea, kukupigania. Vita yoyote ulionayo, Bwana atakupigania, utakuwa mshindi. Jina jipya unaenda kupewa jina jipya. Sema naenda kupewa jina jipya leo. Mapepo yaliyokufunika leo kwenye mwili wako yamezuia damu yako, damu yako imechafuka, umekuwa na stroke, una kiharusi. Leo kiharusi kilichokusudiwa kukupiga kisikupige. Tumbo lililozuiwa kutoa uchafu leo litoe uchafu. Ulali usingizi, Kwa sababu ya kuharibu mfumo wa fikra, kupofushwa, giza lililokufunika, toka kwa jina la Yesu. Leo nasema na wewe pepo uliyekaa kwenye via vya uzazi vya mama huyu, kuanzia sasa achia hivyo via vya uzazi, achia tumbo la uzazi, kila tumbo lililokufa, achia mgongo wake, achia, achia miguu yake, achia macho yake yasiyoona vizuri, achia masikio yaliyoziba, achia, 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 achia. Leo tunataka watu wapone. Leo nataka watu wapone. Miguu yao itembee kama ya kulungu, iwe mepesi, tumbo lake liwe jepesi, mgongo wake uwe mwepesi, miguu yake iwe mepesi, kichwa chake kiwe chepesi, asiwe mzito wa kusikia, asiwe mzito wa kuamua, asiwe mzito wa kufikiri. Vifuniko toka, achia watu hawa. Baba, ninakusihi siku ya leo, mwenye kisukari yeyote aliyeko hapa, kisukari kitomoke, kiondoke, kiachie mwili wako. Kifua kimebana, hapumui vizuri, anasikia kama pumu. Funguka pua zako, funguka mapafu, funguka ini, funguka kila kiungo kifunguke, figo lifunguke, bandama ifunguke, nyongo ianze kutema. Uzima. Neno la Mungu ni uzima. Neno la Mungu ni dawa. Neno la Mungu ni uzima. Yesu ni dawa. Yeye ni mti wa uzima. Pokea mti wa uzima ukakuponye. Yesu ni maji ya uzima. Yaanze kutembea ndani ya huu mwili, yaanze kutembea kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye nyayo za miguu yako. Damu itembee sawa sawa, kila kiungo kipokee dawa, damu kwa jina la Yesu Kristo. Hapatakuwepo mwenye kifuniko hapa. Vifuniko vya bahati mbaya, vifuniko vya mikosi, vifuniko vya ajali, vifuniko vya kutokubaliwa vitoke juu yako kwa jina la Yesu. Ninaona kifuniko kinaondoka juu yako sasa. Ninaona nyota yako inaanza kutakaswa. Ninaona nyota yako inaanza kung'ara. Ninaona jina jipya, unaanza kuitwa jina la mtu mkuu, mbarikiwa. Ninaona majina mabaya yanafutika. Data mbaya zilizoko kwenye database ya shetani zinafutika, zinafutika, zinafutika. Mambo mabaya uliyoyafanya, shetani anatembea nayo kama vifuniko vyake. Naona jina lako safi linatakaswa. Ninaona unapewa jina jipya, jina jipya hilo unapewa. Ninaona jina jipya, mambo mapya yanaenda kuanza, mtaji mpya unaenda kupata, kazi mpya unaenda kuanza, maisha mapya unaenda kuanza. Mungu amekuondolea vifuniko leo. Mungu amekuondolea vifuniko vya kukataliwa. Mungu amekuondolea vifuniko vya udhaifu. Mungu amekuondolea vifuniko vya ugonjwa. Maradhi yote yaliyoko juu yako, viungo vyako vimekufa, leo vinaenda kufufuka kwa jina la Yesu. Tumbo yasiyozaa yanaenda kuzaa. Mikono inayozaa mapoza inaenda kushika mali, fedha, inaenda kutawala, inaenda kukamata vinavyokamatika, inaenda kushika vinavyoshikika. Miguu yako inaenda kutembea mpaka nchi za ng'ambo, mpaka nchi za mbali. Unaenda kuwa mtu mkuu juu ya mataifa, maana Bwana amekuinua kutoka ndani, kutoka mavumbini. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima katika jina la Yesu. Uzima utembee, uzima utembee, uzima utembee. Amen. Mungu awabariki. Uzima utembee, uzima utembee, toka kwenye nyayo za miguu yako mpaka kichwani, toka kichwani mpaka kwenye miguu. Uzima utembee, uzima utembee.